Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana mwanahabari. Kwa jina naitwa Uzairu Abdu Athumani, diwani wa kata ya Tandika, manispaa ya Temeke. Ni kweli ndani ya kata yangu hii ya Tandika umetokea vifo vya watu wanne. Ilikuwa ni familia moja ya watu sita, lakini watu waliofariki ni wanne, na wawili baba na mama wako hospitalini, walilazwa Temeke hospitali ya rufaa, na hivi sasa wamehamishiwa Muhimbili kwa matibabu zaidi. Baada ya kutokea taharuki ya misiba, binafsi nilikuwa kwenye kikao na mkuu wa wilaya cha mazingira, lakini nilitoka nikaambatana na jeshi la polisi OCD pamoja na RCO na maafisa wengine wa polisi, tukafika eneo la tukio. Ilipofunguliwa nyumba, tukafika eneo ambako wale marehemu walikuwa wamefia, wakati washapelekwa hospitali na wengine wapelekwa mochari. Maafisa wa polisi walianza uchunguzi, na sasa hii ndio taarifa rasmi ya serikali inayokueleza chanzo cha vifo hivyo. Kilichobainika kupitia maafisa polisi ni kwamba watu wale wamekufa kwa sababu ya ukosefu wa hewa nzuri ya oksijeni. Usiku huo umeme ulikatika. Ulipokatika, familia ile wakawasha jenereta ndani ya nyumba. Nyumba ile ina vioo na iko sealed, hewa haingii zaidi ya hewa iliyoko mle ndani, na ile jenereta liliwasha likiwa ndani ya nyumba hiyo hiyo. Sasa kitaalamu wataalamu wametueleza kwamba jenereta likiwashwa inazalisha gesi aina ya carbon monoxide. Gesi ile inaua kwa haraka na inaondosha hewa ya oxygen. Kwa hiyo kiufupi, watu wale wamekufa kwa sababu ya kukosa hewa nzuri ya oxygen na kuvuta hewa ya carbon monoxide ambayo ni sumu kali na inaua kwa haraka. Lakini huo ndio taarifa ya awali ya jeshi la polisi. Uchunguzi zaidi unaendelea. Vimechukuliwa vinasaba mbalimbali zikiwemo swab za mate, matapishi na damu kutoka wale walio hai, na uchunguzi unaendelea. Lakini taarifa ya awali ni hiyo ndio kueleza, na hiyo ndio taarifa ya serikali. Hivi sasa tunajielekea kwenda kuzika hao ndugu wanne ambao tayari wamefariki. Lakini niwashukuru wataalamu wetu kuanzia manispaa ya Temeke pale hospitali yetu, wanaenda kuwashughulikia wale, na hivi sasa wamehamishiwa Muhimbili. Naamini wataalamu wetu watatusaidia na wale ndugu wataweza kupona.
Mimi naitwa Saidi Saidi, ni mtu mmoja wa karibu tu kwenye familia, nikiwa kama fundi wa nyumba zote hizi. Alilomtokea tukio Ibrahimu na hadi kwa mama hapa kote. Kwa hiyo mimi ni mtu mmoja tu wa karibu kwenye familia. Toka jana lilipotokea tukio tulikuwa sambamba mpaka leo kwenye mazishi kwenda kuwapumzisha watoto wetu, manake wote ni kama ni wanangu. Toka wanazaliwa mpaka wananiona wanakuwa, wote nipo nao karibu tu. Kwa hiyo kikubwa siwezi kuendelea sana, lakini kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu na Mungu ndiye aliyopanga, basi tumwachie Mungu tu, hakuna la zaidi.
Labda ungetuambia mlitambua kuhusiana na hilo tatizo kwamba ilikuwa ni saa ngapi na hatua gani ambazo zilichukuliwa?
Tatizo kusema kuligundua sana, kwa sababu mimi nilitoka nyumbani kufika mpaka kwa ndugu Ibra ni jana saa 2 asubuhi. Baada ya kufika pale nimegonga geti lisipofunguliwa, ikabidi nipige simu kwa mdogo wake. Baada mdogo wake kwa sababu kuna kitu niliwaletea, unaona, aliniambia mkewe kama Aisha, fundi, naomba kesho tuletee maziwa, kwa sababu na maziwa nikawaletea. Kufika pale kugonga geti kuanzia saa 2 mpaka saa 4 hakuna mtu aliyefungua, na ndio nikachukua jukumu la kumpigia mdogo wake simu. Nikampigia mdogo wake na mdogo wake akaniambia nilete huko tulipofanya msiba, naona mwenyewe unapajua. Nikaja kuleta hadi huku maziwa, lakini baada ya kuleta maziwa niliporudi kule, basi nikakutana watu wameshafanyaje, wameshafungua mlango. Tukawakuta, kusema kweli hali yao tuliwakuta sio mzuri, umeona. Lakini kwa uchunguzi wa serikali waliochunguza wakasema, manake kulikuwa na jenereta.
Kwa hiyo wanasema jenereta ndo lilotoa sumu kusababishia watoto kupoteza maisha na wazazi kuendelea kuumwa. Kwa hiyo hakuna jingine tena zaidi ya hapo.
Labda huyo mtu mwingine ambaye anakwenda kuzikwa Zanzibar, yeye alikuwa ni nani katika hii familia?
Tuseme ni familia tu, wote watu wa karibu, kwa sababu huyo mkewe Ibra yule ni mdogo wake, mtoto wa mama yake mdogo.
Ni mdogo wa Ibra.
Wa mwanamke. Kwa hiyo tuseme wote ni familia, sio kusema labda yule mfanyakazi, hakuna, sio mfanyakazi. Yaani ni ndugu tu, yaani tuseme wote ni familia.
Na Marikombo, nakaa mtaa Kilimahewa.
Labda ungetuambia tukio la jana ulilishuhudia kwa namna gani? Labda mlango ulifunguliwa kwa namna gani?
Tukio la jana, huwa nyumba hii wanatoa maji asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 kwa mwezi huu wa Ramadhani. Lakini tulipokuja hapa mida saa 12 hakuna maji mpaka inafika saa 3. Tukawa tunashangaa. Na hii nyumba hii hapa mafundi wanajenga. Kwa hiyo vitu wanaweka humu vifaa vyao. Baada alipofika mafundi wanagonga huku kimya, wanagonga kimya, na sisi wamama tumekaa na mandoo yetu pale kutoka kusubiria maji, tukaona kimya. Akatoka fundi mkuu wa huku akaingia huku, akapita mlango wa nyuma kwenda kule kimya, akapiga simu kimya, akapigia ndugu zake hapo Mtangoka, wakaja mpaka hapa. Stendi ya kwanza kuja kuangalia mlango umefungwa kwa ndani. Kwa hiyo akampigia ndugu yake ndio mwenye funguo ya dharura ya hapa. Walipofika hapa akafungua, ndo tukakuta watu wapo sakaramauti. Watoto wamefariki, mama baba hajitambui na huyo shemeji. Kwa hapa tumeondoka na maiti mawili ndipo katika uokoaji wetu tukaingiza ndani ya Noa, wakaondoka kufika kule na wawili na wakafa. Kwa hiyo baba na mama mpaka sasa hivi bado wapo hospitali, hali mbaya. Mimi ni jirani nakaa nyumba hapo. Na pili ni kuwepo mpishi mama alisha, kwa hiyo mafundi wanavyojenga jenga hii nyumba waga naingiaga.
Labda unaweza ukawaelezeaje hawa majirani?
Kuwaelezea majirani, hili tukio ni kubwa kwetu sisi. Na pili ni msiba mkubwa kwa mtaa huu wa kwetu, hajawahi kutokea namna hiyo. Na hakuna purukushani yote kwa sababu watu wote tunashangaa ni nini kilichotokea. Sababu milango inafungwa, madirisha yao yanafungwa. Kwa hiyo hatujui kama sababu gani imesababisha mpaka ajali imetokea namna hiyo.
Inasemekana kwamba lilikutwa jenereta linawaka ndani. Hilo swala uliliona?
Swala la jenereta, baada ya kuja viongozi na serikali za mitaa, diwani, wakaja ili jenereta umeme majuzi ulikuwa unasumbua. Kwa hiyo walilitegesha. Kwa baada ya kulitegesha, kwa maana walisahau kulizima. Umeme ulivyorudi, kwa hiyo umeme unaenda na jenereta kumbe lipo wazi. Lakini lipo kwa hapa ukifungua mlango.
Labda kwa kumbukumbu zako umeme ulizima saa ngapi na ulirudi saa ngapi?
Umeme ulizima mida ya saa 3 usiku. Ulikuwa unasumbua mida ya saa 12 mpaka saa 1 saa 2, lakini saa 3 umeme ndio ukarudi.